Mpendwa muumini na mtazamaji wa runinga Capuchin, tumsifu Yesu Kristo. Safari ya imani huanza na hatua moja ya kimwili na ya kiroho. Kati ya parokia changa kabisa kwenye jimbo kuu la Nairobi ni parokia Divine Mercy iliyoko mwana pekee wa parokia Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu kwenye eneo la Juja Kalimoni.
Kanisa hili limejengwa katika barabara ya Kenyatta Road kuelekea upande wa Gatundu, na washirika wake wengi wanatoka ng'ambo hii ya upande wa Juja sub county.
Miezi michache tu baada ya kupewa hadhi ya kuwa parokia na kanisa mama la Divine Mercy tayari limeshajifungua mtoto wa imani. Mtoto huyu ni kanisa la Mtakatifu Antonio wa Padua lililoko kando ya barabara ya Kenyatta kuelekea Gatundu mjini. Waumini hao wametoka wapi?
Hawa Wakristo wa eneo hili la Kenyatta Road walikuwa wanaenda mbali sana kutafuta huduma za kanisa, na kulingana na mwongozo wa Baba Askofu alionelea ni vyema kuleta huduma za kanisa Katoliki karibu na Wakristo. Na hivyo basi nilipofika katika parokia hii ya Divine Mercy, pia nikaarifiwa ya kwamba tunapaswa kujenga kigango kipya cha Divine Mercy.
Waumini wachache waliokuwa jumuiya ndogo tatu sasa wako kundi kubwa la jumuiya 10. Imani, hamu na bidii yao zimewasukuma kutoka kwa jirani hadi kwenye makao yao wenyewe.
Kigango hiki kiko na jumuiya 10. Wakati tulihama humu tulikuwa na jumuiya 3, lakini kwa wakati huu zimeongezeka, na hiyo ni kumaanisha kwamba kuna Wakristo wengi ambao walikuwa na hamu ya kuwa na kanisa upande huu wa Juja. Kwa hivyo tunatarajia ushirikiano ndio tukienda kwa step hizo zingine za kujenga kanisa kubwa zaidi ya hili ambalo tunatarajia tutaanza kulijenga.
Jumapili hii tarehe 28, runinga Capuchin tutaungana na waumini wa kanisa la Mtakatifu Antonio wa Padua lililoko katika parokia ya Huruma ya Mungu au kipenda Divine Mercy eneo la Juja Kalimoni kwenye jimbo kuu la Nairobi.
Tarehe 28 mwezi huu wa Januari, manake hiyo ndio siku ambayo askofu mkuu wa jimbo hili letu la Nairobi atakuja hapa kutubarikia eneo hili, kutubarikia na hata hili kanisa, ili tuwe na mahali pa kusali. Na hili kanisa ambalo tumelijenga hapa ni kutuwezesha sisi wote tuweze kupata mahali pa kutoa sala zetu, kutoa sadaka zetu, kuunganika kama Wakristo na kama taifa la Mungu.
Mbali na ibada ya Jumapili ya 4 kipindi cha kawaida, itakuwa ni siku ya kubarikiwa kwa kanisa hilo changa kabisa katika jimbo kuu la Nairobi.
Matarajio yetu ni kwamba tutakuwa hapa kwa muda tukifanya mipango ya kulijenga kanisa lile tunaita permanent. Kanisa hili vile tumejenga tumelipatia jina pia Founders Church. Ndio wale waanzilishi wawe wakijivunia kazi ambayo wamefanya katika kigango hiki.
Wanapokamilisha ujenzi wa kanisa hilo la muda lililoanzishwa mwezi wa Novemba mwaka jana, waumini hao wana matumaini si haba ya maendeleo. Baba Paroko anaendelea kuelezea zaidi.
Na panapo majaliwa, tuko na nia, tuko na maudhui ya kulijenga kanisa lingine hapa, kanisa kubwa, ili tuweze kuendeleza mipango ya kanisa ya kuweza kusali pamoja kama taifa la Mungu na kikundi cha Wakristo.
Wakizingatia ongezeko la waumini kwenye jumuiya ndogo ndogo, Bwana Moderator alisema matarajio yao makuu ni kuweza kupokea waumini wengi zaidi.
Tuna matarajio mengi. Wakristo hapa wana furaha kuwa na kanisa jipya. Hapo mbeleni hatukuwa na kanisa, tumekuwa tukishiriki temporarily pale Mariapolis ambako tulikaribishwa mwezi wa Mei na wanashirika wa Focolare Movement. Kwa hivyo tuna furaha kuu kwa sababu ya kigango hiki, na tunaona mkono wa Mungu katika yale yote ambayo tumetenda.
Tumeona ukarimu wa Wakristo na baraka za Mwenyezi Mungu katika community hii ya St. Anthony of Padua.
Kumbuka ibada takatifu ya misa itaanza saa 3 asubuhi ikiongozwa na Mhashamu Philip Anyolo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi. Runinga Capuchin tunampongeza Baba Paroko Padri Paul Kamau, viongozi wa halmashauri ya parokia na waumini wote wa kanisa jipya la Mtakatifu Antonio wa Padua iliyoko barabara ya Kenyatta kwa maendeleo na mafanikio hayo.
Basi ningependa kuwakaribisha ninyi nyote muweze kujiunga nasi tuendelee kusali pamoja, na kwa njia ya kipekee wale Wakristo ambao wanaishi eneo hili ambao ni Wakatoliki, hata yule mwingine yeyote ambaye angependa kujiunga nasi amekaribishwa.
Tunawaalika watu wote, wale ambao kutoka katika parokia yetu, viwango vyote vya parokia yetu na pia kutoka dekania yetu na wageni hata kutoka nje ya dekania.
Kumbuka, unaweza kufuatilia ibada hii hapa kwenye runinga ya kipekee ya imani na maadili ya Kikristo hapa nchini. Endelea kutazama runinga ya Capuchin, kitambulisho chako Katoliki.